Watanzania tumefika mahali pabaya sana. Wanajifanya mambo hayawahusu, lakini hizi nchi zingine ambazo nimetoa mifano yake walikuwa kama sisi tulivyo. Hawa wengine ni watoto wetu, hawa wengine ni ndugu zetu, hawa wengine ni jamaa zetu. Nitoe wito tutoe mbinyo kwa watu wanaohusika wakubali kuongea. Hawa wawe watawala, wawe vyama vya upinzani, wanakwenda kwenye nyumba za ibada. Wanapokuja kwenye nyumba za ibada kwetu sisi Wakristo, wanapokuja, mimi nimuite huyo muhusika kwamba huko tunakokwenda sio, jadilianeni na wenzenu. Tukitoa mbinyo wa namna hii, hawa watu waoga sana, watakubali kujadiliana. Lakini akija kwangu mimi nikimpa tu Bwana kubarikie na kukulinda, unaendelea vizuri sana mheshimiwa, na hawa watu hawata nini huko. Lakini akitoa mbinyo, kila kiongozi wa dini akitoa mbinyo kwamba bwana tujadiliane, itafika mahali. Sasa kwa mfano hawa watu waliopotea hawa, kwa mfano wewe ni muumini wako amepotea, sijui unasemaje kanisani, mlikuwa mnasali naye, ulikuwa unampa meza ya Bwana, amepotea, hajulikani alipo. Unasemaje kama kiongozi wa dini? Kwa wale wa Kristo, nyumba zile kwenye jumuiya tulikuwa na sali na mtu haonekani, amepotea. Hivi kama jumuiya ikapiga kelele kwenye kigango au sharika au mtaa au shirika au parokia, ikapigwa kelele, nadhani tutafika, kwa sababu hata watekaji si wako ndani ya jumuiya mle. Itafika mahali, tutafika mahali tutaona kwamba kuna haja hapa ya kufanya nini, ya kuongea. Lakini Watanzania wasimame katika nafasi yao, wa kuomba aombe, wa kupiga kelele apige kelele, wa kukemea akemee, na wa kuonya aonye, wa kununa anune, kwa sababu wakati mwingine unaweza kanuna tu kama huwezi kuweza kanuna tu, lakini wanaohusika wanajua. Nina wito, pengine nina wito kwa makundi mawili baada ya viongozi wa dini. Nianze na wito na chama tawala pamoja na watawala, wasiwe viziwi kwa haya manunguniko, kwa sababu endapo litatokea jambo la namna yoyote, pamoja na mikakati walioiweka ya kushinda uchaguzi wakashindwa, hawa wanaoingia watalipiza kisasi. Sisemi mimi, ni asili jinsi ilivyo. Jeshi la Rwanda lile la RPF lilivyoingia na kuingia pale, tunajua kinachoendelea, kwamba walivyoingia lilivyoshinda ile linaendelea kuwatafuta mpaka leo, ambao wanafikiria kwamba walisababisha yale mauaji ya kimbari, ni kulipiza kisasi. Kwa hiyo watawala ndani ya CCM na viongozi wajue kwamba sheria hii hii hawa jamaa wakatumia njia nyingine yote wakaingia madarakani, itakuja kuwageuka. Wale, nitoe wito kwa vyama vya upinzani na wanachama wao, wasifikiri nguvu ya umma ikifanikiwa itakuwa ni mwarobaini. Kama hatutakubaliana kufanya mazungumzo, nguvu ya umma inaleta chain reaction. Mkishamaliza kumtoa huyu, mtaanza kutoana ninyi kwa wenyewe. Hiyo ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Lakini pia na wao wenyewe wafike mahali kwamba yale wanayoyasema, hebu maana nako kuna malalamiko ya rushwa na kufinyana haki katika chaguzi ya vyama vya upinzani. Na nitumie nafasi hii kuwaambia, how clean are they? Wana usafi kiasi gani? Wanaposhambulia CCM wajiangalie ndani yao pia, kwa sababu hicho kinaweza Kikawakatisha tamaa watu wengine wanaopigania haki, kwamba kama hawa wako vile vile, sasa tunatumia kigezo gani cha kuwasema wale? Kwa hiyo wanapoendelea katika michakato yao, vyama vingine vimemaliza, lakini vingine bado. Hata watakapofikia mahali pa kuteua watu watakaokuwa wanagombea hizo nafasi za udiwani, ubunge na urais, wawe makini sana, kwa sababu wakitumia njia zile za polini kuteuana ambazo wenzao wanaonekana kutumia, basi kwenye uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa au wa serikali utakuja kukosa sauti ya kimaadili ya kukemea. Kwa hiyo tutakuja kujitokeza watu wengine, badala ya kukutetea wewe, tutakuwa tunawakemea wote. Hapo tutakuwa tumefika mahali pabaya sana.
Nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Asante sana.